Alivyoshinda kwa kishindo. Unaambiwa ukiacha sifa na uwezo wake, kuna sababu mbalimbali. Haya, kuna sababu mbalimbali, kuna mengine nitakuwa naruka. Mengine napita nayo, mengine na potelea mbali.
Hiyo sasa ni husda na hasada. Hiyo ni husda na hasada.
Kuna sababu Profesa Janabi kuibuka na ushindi dhidi ya wapinzani wake watatu.
Wanasikiliza.
Profesa Janabi ameshinda kwa kupata kura 32 kati ya kura 46 leo.
Ndio.
Taniwia radhi. Wamachinga sauti ya wanyonge linasema Profesa Janabi kidedea ubosi WHO Africa, awashinda washindani kwa kura za kishindo kutoka mataifa ya Ivory Coast, Guinea, Niger na Togo. Awasilisha vipaumbele 7 kwa wajumbe kama mkakati wa kuongoza WHO Africa. Hilo ni Wamachinga sauti ya wanyonge. Profesa Janabi ashinda WHO, hilo ni pambazuko. Tanzania imepata nafasi nyingine ya kuongoza shirika la afya duniani WHO baada ya Profesa Mohamed Janabi kuibuka kidedea katika uchaguzi uliofanyika jana. Pambazuko wakiwa wameweka habari hiyo. Uhuru nao wanasema Janabi abeba mikoba WHO, Rais Samia ampongeza kwa ushindi. Haya, hilo ni Uhuru wameweka habari hiyo. The Guardian wanasema Professor Janabi is elected WHO Regional Director for Africa. Haya, hilo ni The Guardian nalo wanasema ameweza kushinda. Mambo 7 aliyombeba Janabi WHO ni Nipashe ukurasa wa mbele, habari unaendeleza nayo ukurasa wa 19. Profesa Janabi apata ushindi wa kishindo WHO, wajumbe wakoshwa na vipaumbele vyake. Jamani, magazeti mengi haya yameandika habari kuhusiana na Profesa Janabi, lakini ndugu zangu ni kwamba tulipoteza nafasi kwa ndugu lile, tumeipata kupitia Profesa Mohamed Janabi. Ushindani ulikuwa mkali kwa wagombea watano, lakini hatimaye mgombea wa Tanzania ameshinda kwa kishindo. Kati ya kura 46, Profesa Janabi amepata kura 32 sawa na asilimia 69.5 na kuwaacha wagombea wengine Dr. Nza Konan Yao wa Ivory Coast, Dr. Dlamini Lamine yeye anatoka Guinea na Dr. Boreima Sambo anatoka Niger na Profesa Mijiyawa Mustafa wa Togo wakigawana kura 14 tu. Mungu ni mwema. Hongera sana Profesa Mohamed Janabi, na mimi kwa niaba ya familia yetu naomba nikupongeze Ali Mohamed Janabi, tunakupongeza sana Profesa. Na kwa taarifa yako tu ni kwamba Kongo tutaenda wote. Ako BK we kama
Ya, sawa. Kwanza chukua nafasi hii kumpongeza Profesa Janabi.
kwa niaba yako zungumzie
Yes, mimi ni kwa niaba yangu nimpongeze, na ni vizuri kwa sababu kwanza ameenda kutufuta machozi, amekuwa ni mrithi wa hicho kiti, lakini pia tumpongeze kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya ya kuweza kujibainisha yeye ni mtu wa aina gani, na endapo ameshika nafasi hiyo atafanya nini katika kutumikia nafasi hiyo. Kwa hiyo kongole kwake, na tunaamini sasa Tanzania na Afrika inakwenda kunufaika na uwepo wake katika kiti hicho cha uwenyekiti WHO Africa. Na mimi naamini Profesa Janabi ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana kitaaluma katika masuala ya utibabu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Afrika inakwenda kupata dawa ama tiba katika zile changamoto ambazo tulikuwa tukiziona ni changamoto ambazo haziwezekani. Kwa hiyo ukichukua uwezo wake Profesa Janabi na nafasi aliyokuwa nayo, naamini Tanzania na Afrika inakwenda kuondokana na zile changamoto ambazo kimsingi zinaweza kumalizika. Kwa hiyo ni pongezi kwake, lakini tuipongeze taifa kwa kuweza kumsupport pia katika kuhakikisha ananyakua nafasi hii. Yeah.
Ndaki,
Ya, kwa niaba yangu pia nimpongeze Profesa Janabi, lakini pia kwa niaba yani kwa alichokifanya, lakini kama haitoshi hii ni zawadi tena kwa Tanzania. Lakini kwa haraka haraka Profesa Janabi anaenda kukutana na changamoto kubwa mbili Afrika. Na changamoto kubwa ya kwanza ni kwamba sasa hivi kuna wimbi kubwa la wafanyakazi wadogo wachache katika sekta nyingi za afya, yani uhaba wa wafanyakazi wa sekta nzima ya afya, na sio tu kwa Afrika Mashariki, ni karibia nchi nyingi za Afrika ukizingatia na hili janga ambalo lilitokea hapo nyuma kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump karibia kukatakata baadhi ya mirija ya fedha zilizokuwa zinaelekea moja kwa moja WHO, lakini pia katika saidizi hizi za mataifa ya Afrika.
yani uhaba wa wafanyakazi sekta ya afya, ndio
Lakini changamoto ya pili ambayo anaenda kukutana nayo ni kwamba nchi nyingi za Afrika zina mifumo ambayo bado inalegalega, mifumo ya afya ambayo sio imara.
Kwa hiyo nafikiri hii ni challenge ambayo pia anaenda kukutana nayo, lakini naamini katika uwezo wake Profesa Janabi, na hili naliona analiweza. Ndio maana kupitia vipaumbele 7 alivyovieleza wakati wa uchaguzi vilimfanya kushinda kwa kishindo kabisa na kuliwakilisha taifa katika nafasi ya juu. Lakini hii sisi kama Watanzania na Afrika Mashariki tunanufaikaje nayo? Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba sasa hivi tunapata mmoja kati ya watu ambao wakutusemea kwenye chombo kikubwa cha maamuzi kama WHO. Kwa hiyo hilo linaenda kutengeneza mahusiano bora na ile mutual understanding kati ya WHO kwa maana ya kimataifa na mataifa ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Lakini pia kama haitoshi ni kwamba hapo sasa unaweza ukafikiri labda sasa kwa vitu vingi vitaelekezwa Tanzania au vitaelekezwa Afrika Mashariki. Rahasha, si hivyo. Lakini tunazungumzia ile mahusiano ya moja kwa moja kutoka Afrika Mashariki, mahusiano ya moja kwa moja kutoka Tanzania, na kuwa na chombo ambacho kinafanya maamuzi ya mataifa zaidi ya 50 ukizungumzia Afrika. Lakini kama haitoshi ni chombo kikubwa sana, na sisi tunamshukuru kama Watanzania, tunajivunia kuwa na Profesa Janabi pale WHO. Yeah.
Sawa, msikilizaji, na wewe tuambie vile vile wewe unavyoona, na mimi nataka tueleweshwe vile vile. Tofauti na kwamba huyu Janabi ni Mtanzania mwenzetu, nini kama nchi tutakipata katika ushindi wake huu? Lakini tutafaidika na nini au tunatarajia kufaidika vipi na hiki cheo chake? Sasa wanadiplomasia na hata wewe ambao unanisikiliza sasa hivi asubuhi, mimi naomba msaada kwenye tuta. Tusaidiane. Tumsikilize jana baada ya kutangazwa mshindi, hotuba nzito ambayo alitoa baada ya kuchaguliwa kuwa bosi wa WHO kanda huu wa Afrika. Profesa Mohamed Janabi, tafadhali.